Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa Shabana FC kushinda taji la NSL, yani ligi ya daraja la pili nchini Kenya, na ni taji lao la kwanza tangu timu hiyo ya CCM na mwaka 1980. Uwanja wa Gusii hiyo jana ulifurika hadi pomoni katika mechi kati ya Shabana wenyeji na klabu ya Kisumu All Stars, ambapo Shabana ilipata ushindi wa 2 bila jibu. Pili, nitoe pongezi kwa timu ya taifa ya Uingereza, wachezaji wa umri wa miaka 21 kwa kunyakua taji la Euro kuitandika Uhispania bao moja komboa ufe hiyo jana. Ni taji lao la kwanza ndani ya kipindi cha miaka 40 na walisaidia na wachezaji walio na umri mdogo lakini wazoefu. James Trafford ambaye ni kipa wa Man City lakini anakaribia kujiunga na klabu ya Burnley kwa pauni milioni 19 alipangua mkojo wa penalti dakika za mwisho katika mechi hiyo. Cole Palmer pia kinda anayechezea klabu ya Manchester City, kuna Levi Colwill ambaye anachezea Chelsea, Noni Madueke, bila kumsahau Emile Smith Rowe ambaye anachezea klabu ya Arsenal. Wote wanatarajiwa kushamiri katika miaka inayokuja. Tumvulie kofia kipa wa Uhispania David De Gea. Jana alitoa ujumbe kutangaza rasmi kwamba anaiondoka timu hiyo. Alijiunga na Red Devils na mwaka 2011 kutoka Atletico de Madrid nchini Uhispania na ameandikisha historia. Mechi 545 amecheza, amefunga mabao 590, lakini kubwa zaidi ameweka clean sheets 190. Amevunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa katika uwanja wa Old Trafford na Peter Schmeichel, kipa wa zamani wa timu hiyo ambaye pia alitia fora miaka yake. Kubwa zaidi pia msimu uliopita aliponyoka na glavu ya dhahabu, aliweka clean sheets 17 na kuwapiku walinda lango wote katika soka nchini Uingereza. David De Gea anaondoka, haijajulikana ataenda wapi, maanake mkataba wake ulikuwa umekamilika tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Pengo la De Gea bila shaka linatarajiwa kuzibwa na kipa wa Cameroon Andre Onana. Uhamisho wake unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Klabu ya Inter imemuulizia Yann Sommer ambaye ni kipa wa timu ya taifa ya Uswizi anayechezea klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani, wanataka kumsajili. Vilevile Bavarians pia wanapanga dau la pauni milioni 70 ili kuhakikisha kwamba wanamsajili mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane, umri wa miaka 29, lakini tarehe 29 mwezi huu atakuwa anaingia miaka 30. Je, Daniel Levy na Spurs watakubali? Manake ombi la kwanza lilikataliwa na wanasema endapo timu yote inamtaka basi italazimika kulipa zaidi ya pauni milioni 90. Vilevile klabu ya Chelsea imesema inataka pauni milioni 40 ili kumwachilia mshambulizi Romelu Lukaku, mshambuliaji wa Ubelgiji, umri wa miaka 30 pia vilevile kutoka timu hiyo. Al Hilal nchini Saudia, vigogo wa Italia Juventus pamoja na Inter pia wanataka kumrejesha. Je, ataelekea upande gani? Klabu ya Chelsea imemuulizia mshambuliaji wa timu ya taifa wa Marekani anayechezea klabu ya Arsenal hivi sasa Folarin Balogun, umri wa miaka 22. Kumbuka msimu uliopita alitia fora katika ligi kuu ya soka nchini Ufaransa akichezea Reims kwa mkopo, alicheka na wavu mara 21 na Arsenal hivi majuzi walikuwa wamesema wanataka pauni milioni 50. Je, watakubali ajiunge na mahasimu wao London na pia katika EPL ambao ni Chelsea? Tutasubiri kuona kutakwenda vipi. Vilevile kocha wa The Blues Mauricio Pochettino amesema kwamba atafanya kikao na wachezaji muhimu katika timu hiyo. Wa kwanza ni Mykhailo Mudryk, mchezaji wa timu ya taifa ya Ukraine, alisajiliwa kwa hela nyingi sana msimu uliopita kutoka Shakhtar Donetsk, lakini hajaonyesha mchezo mzuri. Alitoa assist mbili tu katika mechi ambazo alicheza, kufunga bao hata moja. Kwa hiyo atafanya mazungumzo naye, na pia Levi Colwill ambaye ni mchezaji jana alishinda kombe la Euro wachezaji wa umri wa miaka 21, atafanya mazungumzo naye kuona kama atasalia ama ataondoka. Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zinamwinda na pia Brighton ambayo alichezea kwa mkopo msimu uliopita. Mshambuliaji wa Ujerumani Kai Havertz amerejea rasmi na jana alikuwa katika uwanja wa mazoezi wa Arsenal London Colney. Alipatana na wachezaji wenza wapya ili kuanza rasmi kibarua kipya kuichezea klabu ya Arsenal. Kikubwa kinauliziwa ni kuhusiana na uwezo wake wa ufungaji mabao, lakini Mikel Arteta kama ilivyosemekana awali anataka kumtumia kama kiungo bali si mshambuliaji, maanake rekodi yake ya ushambuliaji si nzuri. Mabao 19 pekee amefunga katika mechi 91 tangu ajiunge na The Blues kutoka Bayer Leverkusen ambapo alishamiri katika safu ya kati. Vilevile kikosi cha Liverpool pia kimeingia mazoezini kwa maandalizi ya msimu mpya chini ya ukufunzi wa Jurgen Klopp. Kumbuka tayari wameshakamilisha usajili wa viungo wawili, Dominic Szoboszlai ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Hungary kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani na pia Alexis Mac Allister ambaye alisaidia timu ya taifa Argentina kushinda kombe la dunia Argentina Katika taifa la Qatar mwaka 2022. Walimaliza kwenye nafasi ya tano msimu uliopita, kumaanisha kwamba watashiriki ligi ya Europa msimu huu. Inaaminika kwamba Manchester United imeshakamilisha mazungumzo na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund, umri wa miaka 20, na amekubali kujiunga nao, lakini Atalanta walikuwa wameshikilia kwamba wanataka pauni milioni 60 ili kumwachilia mchezaji huyo ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita. Kilichosalia ni inasemekana kwamba huenda mchezaji huyo akaiomba timu ya Atalanta kumruhusu ajiunge na Manchester United. Je, atakubaliwa? Tunasubiri pia kuona kutakwenda vipi. Vilevile klabu ya FC Twente nchini Uholanzi imemuulizia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uruguay anayechezea Manchester United Facundo Pellistri, umri wa miaka 21. Ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kushamiri miaka inayokuja licha ya umri wake mdogo, pamoja na Alejandro Garnacho ambaye atasalia Old Trafford msimu unaokuja, lakini Facundo Pellistri huenda akaondoka kwa mkopo kujiunga na FC Twente nchini Uholanzi. Winga wa Ivory Coast Wilfred Zaha hivi sasa mkataba wake umekamilika na klabu ya Crystal Palace nchini Uingereza, na kuna timu mbalimbali zimemuulizia ikiwemo Galatasaray, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki, Napoli pia mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia almaarufu Serie A, miongoni mwa timu ambazo zinataka kumsajili. Je, ataondoka? Ye mwenyewe hajatoa uamuzi, lakini tunasubiri atatoa uamuzi hivi karibuni. Tottenham Hotspur imemuulizia fullback wa Uhispania Marc Cucurella kutoka klabu ya Chelsea, umri wa miaka 24, huenda wakamsajili hasa kuziba pengo la Ivan Perisic ambaye ameomba kuondoka timu hiyo baada ya kukosa nafasi na kukosa kung'aa tangu ajiunge na klabu ya Spurs. Cucurella ni fullback lakini pia ana uwezo wa kuanzisha na kumaliza mashambulizi katika timu ambayo anachezea. Vigogo wa Uhispania Barcelona wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji kinda wa Brazil ambaye ni Vitor Roque kutoka klabu ya Atletico Paranaense nchini Brazil. Ana umri wa miaka 18 pekee, lakini amekuwa moto wa kuotea mbali na pia amepokea sifa kutoka kwa wakufunzi tofauti. Alikuwa anawindwa na klabu ya Chelsea, Manchester United miongoni mwa timu bora katika soka nchini Uingereza, lakini mwisho wa siku ameamua kujiunga na Barcelona na atatua katika uwanja wa Camp Nou mwaka 2024. Mwisho kabisa, inadaiwa kuwa wachezaji sita wamezungumza na rais wa Paris Saint-Germain Nasser El Khelaifi wakilalamika kuhusiana na matamshi ambayo alitoa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe hivi majuzi kwenye mahojiano akiwa anaikashifu klabu ya Paris Saint-Germain, na huenda akaondoka mchezaji huyo, maanake amepewa makataa na asipotia saini kandarasi mpya basi italazimu klabu ya PSG kumtafutia klabu yoyote haraka iwezekanavyo ili kumuuza na kurejesha hela, maanake ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa hela nyingi zaidi katika soka duniani.